Leo ni Ijumaa, Januari 21, 2022. Karibu kwenye kurasa za magazeti kama ilivyo ada, ni kusomee vichwa vya habari ambavyo vimeandikwa kwenye magazeti ya Tanzania leo. Jina langu ni Billy Daima, ndiye ambaye nitakusomea kurasa za magazeti, lakini muhimu kwanza usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu. Nami bila kupoteza wakati nianze kulisoma gazeti la Mwananchi ambalo ukurasa wake wa mbele linaandika ni zamu ya Dr. Tulia awapiga chini vigogo kiti cha uspika, awa mgombea pekee. Lakini pia ipo habari inasema akishinda kuweka rekodi mpya ya utawala nchini. Rekodi ambayo mihimili inaongozwa na wanawake, mhimili mkuu wa serikali ambayo ni rais, lakini pia mhimili wa pili ambao ni bunge nao pia utaongozwa na mwanamke. Lakini kina Mbowe walia jamhuri kukosa shahidi. MCL yapata mhariri mtendaji mkuu mpya. Lakini gazeti hili pia linaandika watu 200,000 wanaoishi na VVU bila kujijua wasakwa. Ipo habari pia inasema bandari ya Malindi Bwawani kung'arishwa Zanzibar, vyakula sahihi kwa watu wenye vidonda vya tumbo vipo hapa katika gazeti hili la Mwananchi. Hakikisha kwamba unanunua nakala yako ili uendelee kuzipata habari hizi kwa undani zaidi. Nikiliacha gazeti la Mwananchi na likamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe linaandika Dr. Tulia apeta kumrithi Ndugai. CCM yampitisha kuwania uspika, nafasi yake ya unaibu spika nayo yatolewa macho, anyemelea rekodi ya uspika wa pili mwanamke nchini. Baada ya spika aliyestaafu Job Ndugai, lakini pia anakuwa mwanamke wa pili Dr. Tulia, ukiachia Spika Anna Makinda. Lakini pia mashahidi wa kuhamisha kesi ya kina Mbowe, kesi ambayo inaendelea kule mahakamani kuhusiana na mwenyekiti wa Chadema. Ipo habari pia inasema mdogo wa bilionea Laizer anyima usingizi Sedeka. Ukurasa wa 4 utapata habari hiyo. Biden asema Urusi italipa gharama kubwa iwapo itaivamia Ukraini. Ni habari ya kimataifa hii. Serikali yawapa siku 5 wakuu wa mikoa. Kwa nini inawapa siku 5? Katika gazeti hili la Majira utapata kufahamu. Nikiliacha gazeti hili na likamata gazeti la Uhuru ukweli daima, leo likiandikwa Uhuru vijijini kwa CCM ni Dr. Tulia apitishwa kwa kauli moja ya kamati kuu kuwania uspika. Rais Samia apongezwa kwa kuwaleta Watanzania maendeleo. Ukurasa ule wa 4 utapata habari hiyo kwa undani zaidi. Lakini mabinti watatu wadaiwa kubakwa na kuuawa. Ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru, habari hiyo imeandikwa kwa urefu zaidi. Dkt. Mwinyi aanika maeneo ya uwekezaji mkubwa Zanzibar. Lakini serikali yaanza mchakato ujenzi barabara njia 4 Kibaha tu Morogoro. Njia 4 ujenzi katika barabara ya Morogoro Kibaha imeanza. Lakini familia ya wasioona inapopambana kuepuka kuwa ombaomba. Habari hiyo pia imeandikwa kwenye gazeti hili la Uhuru leo. Hakikisha kwamba unapata nakala yako ili uendelee kuzipata habari hizo. Nikiliacha gazeti la Uhuru mkononi mwangu na likamata gazeti la Jamvi la Habari, lenyewe linaandika Dr. Tulia apenya CCM kuwania uspika. Sasa anasubiri baraka za wabunge wa CCM ili jina liende bungeni kupigiwa kura. Lakini pia wadau wasema amebebwa na uzoefu katika kuliongoza bunge akiwa naibu spika. Ukurasa wa 4 wa gazeti hili utapata habari hiyo kwa undani zaidi. Serikali ya watafuta watu wanaoishi na VVU 200,000 wasijue hadi wazijue hali zao. Gazeti hili linaandika habari hiyo. Na Masauni avunja ukimya askari waliokamatwa na rushwa. Familia 175 Ruangwa za kosa makazi, nyumba zilizobomolewa na mvua inayoendelea kunyesha hapa nchini. Mvua ambayo inaendelea kunyesha baadhi ya mikoa imekuwa ikileta madhara hata kule Ruangwa, na ambapo nyumba takriban 175 zinaripotiwa kwamba kuwezuliwa. Nikiliacha gazeti la Jamvi la Habari na likamata gazeti la Tanzania Leo, lenyewe linaandika CCM yampitisha Dr. Tulia uspika. Ni nafasi ile ambayo iliachwa na Job Ndugai. Tulia sasa amepitishwa na Chama cha Mapinduzi kuwania nafasi hiyo. Lakini machifu tupo tayari kumpokea Chifu Samia Hangaya Kilimanjaro. Lakini pia habari nyingine ni ajali ya basi na treni ya ua wawili da, chanzo kimewekwa kwenye gazeti hili la Tanzania Leo. Samia amteua kamishna wa kazi. Hakikisha kwamba unanunua nakala ya gazeti hili ili uendelee kuzipata habari hizo kwa undani zaidi. Nikiliacha gazeti la Tanzania Leo na likamata gazeti la Zanzibar Leo, gazeti maalum kutokea kule visiwani Zanzibar, lenyewe likiandika abainisha matunda ya ziara. Ni nani? Ni Dr. Mwinyi arejea kutoka UAE. Lakini pia abainisha matunda ya ziara, wawekezaji wa miradi mbalimbali kumiminika. Gazeti hili la Zanzibar Leo. Lakini tutaendelea kutafuta wawekezaji. Dr. Mwinyi na Nape wakutana Ikulu. CCM yambariki Tulia kumrithi Ndugai. Habari zote leo ukiziangalia zinamhusu aliyekuwa katibu wa bunge, naibu katibu wa bunge Dr. Tulia Ackson, ambaye Chama cha Mapinduzi kimempitisha rasmi kuwa mgombea wa kiti hicho cha uspika wa bunge. TANESCO na ZESCO wajadili bei mpya ya umeme. Lakini pia watoto wanaoandalishwa watakiwa kuogopa kutoa ushahidi. Lakini ujenzi soko Mwanakwerekwe kuanza Februari. Ni ujenzi wa soko kule visiwani Zanzibar, soko la Mwanakwerekwe ambalo limeripotiwa kuanza mwezi wa pili mwaka huu. Na gazeti la Zanzibar Leo linanifanya niangazie kurasa za magazeti ambazo huandika habari za kimichezo na burudani. Nami nalisoma gazeti la Mwanaspoti, kata kiu yako ya kimichezo na burudani, lenyewe likiandika Chiko akoleza moto Yanga, atamba polisi Tanzania ya kubali ya ishe. Ni usajili mpya ambao umefanyika katika hili dirisha dogo. Yanga wakimsajili Chiko Ushindi kutokea kule TP Mazembe na ametua nchini akianza na mechi ya kirafiki Mbuni dhidi ya Yanga na akasababisha penalti ambayo Mukoko alitia golini na kufanya timu yake ya Yanga iweze kushinda mechi hiyo kwa goli 2. Kwa hiyo huenda akionyesha kiwango kizuri, Mwalimu Nabi atampanga tena kwenye mechi dhidi ya Polisi Tanzania. Lakini ishu ya Chama ipo hivi, ipo hapa habari ambayo inamuhusu kiungo mshambuliaji kutoka kule Zambia akipiga katika klabu ya Simba. Refa atisha Simba Moro. Gazeti hili linaandika hivyo. Hakikisha kwamba unapata nakala yako ili upate habari za kimichezo zaidi. Nikiliacha gazeti la Mwanaspoti na likamata gazeti la Champion, lenyewe linaandika huyu Chiko kwa mipasi ni balaa. Kocha Yanga amkubali kiungo Simba, asema jamaa anajua. Lakini pia Pablo ambebesha zigo zito Chama. Mtibwa vs Simba. Pablo awapiga stop master Simba kula chipsi zege. Saido analipwa milioni 1 kila mechi Yanga. Mchezaji huyu raia wa Burundi akiwa anacheza katika klabu ile ya Yanga. Lakini kiliacha gazeti hili la Champion, nimalize kurasa za magazeti na gazeti la Ijumaa lenyewe linaandika mastaa lazima tufunge ndoa mwaka huu, lakini wengine wadai kuchoshwa na pete za uchumba. Zipo hapa kapo za baadhi ya mastaa.
Namuona hapa Billnass pamoja na mchumba wake Nandy, lakini pia namuona Harmonize hapa yuko na mzungu wake. Ni baadhi ya mastaa Vanessa na Rotimi na waona pia ambao wanaishi na wachumba zao. Ipo habari pia nasema Woya nataka kwenda honeymoon, Harmonize nachora tattoo usoni. Sisahau kwamba huyu jamaa ni Makonde, kwa hiyo ana uwezo wa kuichora tattoo hiyo. Ulinzi wa Mondi kama rais Nigeria. Hakikisha kwamba unanunua gazeti hili la Ijumaa ili uweze kuzipata habari zote za mastaa. Mimi ni Billy Diamond ndiye ambaye nimekuletea kurasa za magazeti hii leo. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa hizi. Kwa heri.